Zoezi la uandikishaji wa wakazi wa mkoa wa Lindi linaanza hii leo, huku washiriki waliopatiwa mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mkoani humo wakilalamikia uchache wa mashine hizo. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo yaliyofungwa na katibu tawala mkoa wa Lindi Ahmed Bongi, wamesema kuwa uchache huo wa mashine bado ni changamoto, kwani iliwalazimu washiriki 15 kutumia mashine moja kujifunza kwa vitendo. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi kutoka mkoani Lindi ametutumia taarifa ifuatayo.
Heka heka za kupakia mashine za BVR katika magari tayari kupelekwa katika vituo vya kuandikishia wapiga kura katika halmashauri ya wilaya ya Lindi baada ya kumalizika kwa mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura yaliyowashirikisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata na waandikishaji wasaidizi wa vituo. Akifunga mafunzo hayo kwa niaba ya katibu tawala mkoa wa Lindi, kaimu katibu tawala Ahmed Bongi amewataka washiriki hao kufanya kazi ya uandikishaji kwa uadilifu na uaminifu kwa kuwa ni zoezi la kitaifa.
Ndugu zangu watendaji, mimi ni mtendaji mwenzenu. Katibu tawala ameagiza mtumie nyenzo mlizokuwa nazo, mtumie uzoefu, mtumie kila mbinu, muhakikishe hili zoezi linafanikiwa. Haya ni maagizo ya katibu tawala na ameongeza. Uzoefu unaonyesha kuwa eneo la uhamasishaji halifanyi vizuri, na hii wakati mwingine kutokana na baadhi ya watendaji kutotekeleza majukumu ya kusambaza elimu kwa mpiga kura kikamilifu.
Kwa upande wao, afisa uchaguzi halmashauri ya Lindi Musa Nkolabaigwa, kaimu mkurugenzi na mwezeshaji mkuu wa mafunzo hayo, wanasema
Itakumbuka kwamba mkoa wa Lindi ni miongoni mwa mikoa ambayo inatakiwa kutekeleza zoezi la uandikishaji au la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu hii ya pili baada ya mikoa ya Njombe. Kwa hiyo kwa mujibu wa ratiba ya tume, tunatakiwa kesho tarehe 24 tuweze kuanza zoezi hilo.
Zoezi hili sisi katika halmashauri ya wilaya Lindi tumelipokea kwa moyo mkunjufu na tunapenda kuahidi kwamba tutalitekeleza likiwa kama ni ya zoezi la kitaifa kwa uadilifu mkubwa sana, kwa sababu hapa unapowaona wote hawa wamekula viapo kwamba watashiriki vizuri katika kutekeleza zoezi hili la kitaifa.
Tunatarajia kazi itafanyika kwa ukamilifu kabisa kama ilivyotarajiwa. Kimsingi kila kituo kitatumia siku 7. Kwa hiyo kwa ustadi na maarifa ya hali ya juu kabisa ambao wameonyesha wana mafunzo wetu, tuna imani kabisa uandikishaji utafanyika ndani ya kipindi cha siku 7 na tutahamia maeneo mengine.
Washiriki wa mafunzo hayo wao wamelalamikia uchache wa mashine wakati wa mazoezi ya vitendo.
Kwa kweli ni vitu vingi ambavyo tumejifunza kwa wakati mmoja, maana ni mfupi, muda wa siku 2 kwa kweli hautoshi, maana mashine ni chache, wana mafunzo ni wengi. Hivyo basi baadhi ya watu wanaweza wakawa hawajaelewa vizuri au wengine tumeelewa vizuri kwa sababu ya mashine chache.
Kwa hiyo naamini mimi kama afisa mwandikishaji msaidizi nitasimamia shughuli hizi kuhakikisha kwamba shughuli zinaenda kwa usalama, kwa amani, na kila aliyekusudiwa anaandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Watanzania wenzangu, hili jambo ni muhimu. Kwa hiyo naomba mjitokeze wote tufanye swala hili kwa ushirikiano, tujiandikishe. Sitegemei kama kuna mtu atabaki nyuma kusema, maana kuna watu wamezoea wanaogopa siji foleni. Hicho kitu hakito kuwepo kwa mafunzo tuliyopata. Ukija pale, yani wewe ndani ya dakika 5 utakuwa umeshahudumiwa, umeshapata kitambulisho chako hapo hapo na umeenda nyumbani na kitambulisho. Yani ni swala fupi tu.
Katika kijiji ambacho nitakwenda, wananchi wategemee kuandikishwa vizuri, kwa sababu mafunzo nimeelewa vizuri, japokuwa kuna challenge ndogo ndogo kama wenzangu walitangulia kusema, lakini wananchi wangu watarajie kuandikishwa kama nilivyofundishwa.
Jumla ya washiriki 257 wamepatiwa mafunzo hayo kutoka halmashauri ya wilaya ya Lindi, ambapo washiriki 132 ndiyo wataanza kazi awamu ya kwanza, huku vituo vikiwa 261.
Na wataanza na vituo 65 katika kata za Nyangamala na Hukahuka, Mandwanga, Mipingo, Kiwawa, Mvuleni na Kilolambwani. Vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili za jioni. Nikiripoti kutoka Lindi, Martin Ngurumbi, TBC.